Aki wa Kenya mtaniua kwa kucheka bwana. Ati Mbeere North mambo inaendelea aje? Yani kuna jamaa nilisikia hata hiyo sijui kama ni China. Alikuwa anaitwa Muthende. Muthende, sijui Mithende ni sijui wa Muthende wa Mithende. Sijui hiyo. Mambo ndio hiyo. Sasa Newton Karish, wewe unawapeleka ile mbaya. Mpaka Cecily Mbarire ati anasema, anajitetea, anasema haki ya Mungu mkisipopewa Muthende, mimi nitalosi hiyo kiti. Tafadhali sijui. Kumbe wewe Cecily Mbarire, wewe unajitetea wewe, si ati ni watu wa Mbeere North unatetea. Wewe ni kiti yako una ati ndio usitolewe huko chairperson wa UDA. UDA ni nini? Kwa makanyagio yetu. Sasa mnataka kutuambia hata wacha Riggy G akuje huko. Watu wengine nilikuwa nasikia wanasema sijui akuje hapa tumuonyeshe sijui nini, ati sijui tumkate ni. Jaribuni tu mguze Rigathi Gachagua. Hiyo Mbeere North. Gachagua anaingia huko kama ni kwake. Hiyo ni bedroom. Ah, mimi mtaniua bwana.
The son of Mau Mau and Kithure Kindiki are going head on in Mbeere North. That seat is not even about the people. It's not about the contestant of that seat. It's a fight between Ruto and Gachagua. Between the two, who has Mount Kenya by the balls? Did I just say that? Yes, I did. That is the determinant seat of who is who between Ruto and Gachagua. Hizi zingine zote ni sideshow. Remember, DCP party does not have a candidate in Mbeere North. We also have other by-elections like Malava, we have Magarini, we have Kasipul, where people have to use machetes for survival. I don't know, I don't understand why we have Malava, where now it's a fight between who is the kingpin, nani kusema huko. It's a fight between, those are my husbands, but wachana tuachane na wao. Magarini here, we have a DCP candidate, but it's not very strong because DCP has a candidate in Magarini, but Rigathi Gachagua has not come to camp here. That seat in Mbeere, it's not about the people of Mbeere, it's not about the contestants, sijui wa Muthende, ama sijui Karish, ama the other 8 or the other 7. It's about Gachagua and Ruto. This is the seat to watch. Let's play. Let the games begin. I'm watching. Nimewambia I'm crawling back pole pole.
Good morning. I don't know about you, but whatever is happening in Embu is no longer an election. It is a full-blown battle of egos. It is no longer about the people of Embu selecting a representative, somebody who will possibly shape the course of our nation in the next few years. It is mutajua mimi nani, nitawaonyesha, you will see. And by the way, when did voter bribery become such a mainstream conversation? When did we agree that voter bribery is an acceptable practice? Alafu mniambie sisi si dark continent. Alafu you tell me that this is not the face of poverty, the face of what not to be. We are the same nation that is saying that we want to be like a Singapore. No. We will become like Venezuela. We will become a classical textbook example of a failed banana republic. That's where we are headed. There is no way we can normalize such form of corruption and call it okay. And this is where we are telling you to vote for us. We are not purporting that we will be the next big thing that will happen after the invention of sliced bread. We are just saying we are some of the few people who are remaining who have a soul. There is no way that is acceptable.
Hey, kwa wale watu ambao bado wana doubt ati Gachagua amekuwa movement, nataka kuwakonfirmia kwa nini Gachagua ameshakuwa movement kubwa sana. Nataka kuwakonfirmia saa hizi why Gachagua is the fourth arm of government. Kwa nini Kabla Gachagua aseme ataenda Mbeere, hakukuwa na pang'ang'a mingi ground ya Mbeere North. Watu walikuwa na concentrate na candidates wao kuwapigia campaign, lakini vile Mheshimiwa Riggy G amedeclare anafika Mbeere Sunday, focus imeshift, kila mtu ameacha kuongelelea candidates, sasa wameanza kuongelelea Riggy G. Kuanzia governor wa Embu anashinda kutoka asubuhi hadi jioni, anapatia Gachagua vitisho na ultimatum. Ruku vile vile. Juzi niliona wakili mwenzangu anaitwa Kamotho hati akisema hati Gachagua hafai kwenda Mbeere North ati kucampaign sababu yeye ni wa DCP na candidate mwenye anaenda kukampainia ni wa DP. Sasa nikajiuliza, Kamotho, kwani ulisahau kuambia kina Ichung'wah wakati walikuwa wameenda Kasipul kukampainia candidate wa ODM? Kwa nini ulisahau kuambia wao ni wa UDA na hakuna candidate wao wako pale na hawajasign code of conduct? Kwa nini mnataka kuapply vitu selectively vile mnataka? Mimi nataka kuhakikishia, hata mkijaribu mtume gundo wanaitwa kina Gikundo wa Gikundo wauzie Gachagua uoga, Gachagua akishafika ground ya Mbeere North for only 5 days, hiyo kazi yote mmefanya hiyo miezi 2-3 itakuwa imefanywa takataka. Na mimi nawaambia within the next 2 or 3 days hizo hoteli zote mlikuwa mmefungua Mbeere North yote zinafungwa mara moja, na kila mtu arudi kwao na kiti imuendee candidate ambaye anaitwa Karis, ambaye ndiye atakuwa mjumbe wa Mbeere North. Mark these words.
I just came across a post by the Daily Nation. It was done on Friday. And they had quoted Cecily Mbarire, the governor of Embu, pleading with the people of Mbeere North to elect the UDA candidate. Hata kama hawamjui, they don't know him, they have never met him, they don't know what he stands to do for them. Hajauza sera zake, nothing. Hata kama hamjui kabisa kabisa, just vote for that man. Because according to her, anasumbuliwa sana. Hiyo by election inampea sleepless nights because the party is inamdungadunga. Hawataki kumpea space ya kubreathe because they're saying that man must win. And according to her, she's begging the people of Mbeere North to just elect that man for her own peace of mind because hajakuwa na peace. The party is not giving her peace of mind. So watu wa Mbeere, you sacrifice yourselves. Nyinyi msitake kujua kama kuna kitu important huyo mtu atawafanyia, mumpigie tu kura ndio Cecily Mbarire apate peace of mind tafadhalini.
Hii by election ya Mbeere ambayo ita happen 27th November 2025 ndio itadetermine kwa governor wa Embu Cecily Mbarire, kwa CS ambaye anaitwa Ruku ambaye alikuwa former MP, immediate former MP wa Mbeere North, na kwa mtu mwingine ambaye anaitwa Professor Kithure Kindiki, kingpin wa mlima ni nani? Hiyo debate itakuwa settled na hii kiti ya mbele ama hii kiti ya Mbeere North on 27th November 2025 usiku, wakati Newton Karish atakuwa declared kama MP elect na IEBC, na tumalize hiyo debate, twende kwa shughuli zingine officially.